Basi tunaanzia hapa wakati maandalizi ya mchoro wa kifalme yakiwa yanaendelea. Cheojeong akauliza, hivi ni kweli Haramu atakuja? Chonki akasema ndio, ni lazima aje kwa namna yoyote ile. Chayanga akasema lakini kwa mara ya mwisho ulikosokoswa na kifo, kwa hiyo sidhani kama mambo yatakuwa rahisi wakati huu. Chonki akasema kama ikitokea tukashindwa kumfungia pepo usiku wa leo, basi atachukuliwa na pepo mazima, na yeye anajua vyema zaidi kwa jinsi ninavyojisikia. Huku Haramu alipo ni kama anayasikia maneno ya Chonki ambayo anayasema, lakini ukiachana na hayo, pepo tayari limeshaanza kujidhihirisha. Kwa hiyo kutembea kwake hapa ni kujikaza tu. Kwa bahati mbaya au nzuri akajikwaa na kuanguka. Anapoinua uso wake anashangaa kujiona yeye mwenyewe, lakini akiwa katika muonekano wa kipepo. Likasema naona unajaribu kupambana na mimi. Naye Haramu akauliza, kwa hiyo unaogopa kwamba utafungiwa tena? Pepo likasema kwa kiwango kikubwa tayari mwili wako nimesha utawala, na hii ni moja kati ya nguvu ya maji. Karibu kutazama episode ya 16 ya Red Lovers of the Sky, na hii ni final episode. Nakumbusha usiache kusubscribe, kulike na kushare. Mtukufu, Zamwini lazima ufanikiwe kumtia pepo muhuri. Ikiwa tutashindwa tena, hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuzuia ukichaa wa pepo. Na je, ni kipi ambacho utakifanya iwapo Haramu hatakuja? Nina uhakika atakuja. Kwa hiyo jiandaeni kihisia. Lakini unawezaje kuwa na uhakika angali unajua kuwa Haramu anayo pete ya kimiungu? Pete tayari imeshavunjwa. Kwa kuwa alivunja yeye mwenyewe kwa mikono yake, bila shaka atakuwepo mahali hapa. Cheonki pamoja na Simdayu ambaye ni mchoraji wa mizuka wanashirikiana kuchora picha ya kifalme, na wakati huo huo Chaang pamoja na Cheojeong nao wanawasaidia kufanya shughuli ambazo ni ndogo ndogo. Hapo hapo Grand Prince ya Myeong akawa ameingia. Cheonki akauliza kama Haramu ameshakuja, akaambiwa bado, lakini usijali, muda sio mrefu atafika. Pia mnatakiwa kukamilisha mchoro huu wa kifalme ndani ya masaa 4. Wakati huo mwezi mwekundu kamili tayari unamulika anga. Baada ya kumaliza kutoa maelezo akatoka nje, kisha akamwambia Shamani kuwa hakikisha milango yote inafungwa ili kuzuia chochote kibaya au kichafu mpaka pale mchoro wa kifalme utakapokamilika. Na bila kupoteza muda, Shamani akaanza kufanya manuva yake ili kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Mchora mizuka akasema sasa hatua ya kwanza imekamilika, kwa hiyo inabidi tuende hatua nyingine ya kwanza kupaka rangi. Chap chap kila mtu anaanza kuchakalika. Chayanga akasema kumbe hivi ndivyo inavyokuwa unapofanya makubaliano na wacha, kwa sababu wameweza kuchora kwa haraka sana. Chojonga akasema hata mimi naona kwa macho yangu na kabla sikuweza kuamini hivyo. Horyong anauliza kwani sherehe haiwezi kufanyika kwa sababu pepo hayupo? Samshin akasema sayari ya Jupiter itajificha nyuma ya mbaramwezi usiku wa leo, na kama ikiwa tutaokosa usiku wa leo wenye mwezi mwekundu ulio kamili, itatubidi tusubiri kwa maelfu ya miaka baadaye. Hivyo ni lazima pepo atiwe muhuri usiku wa leo, lakini nina mashaka kwa sababu Haramu ameteketeza pete. Samshin akasema pepo atakuja, angalau atakutafuta macho yake tu. Sawa, lakini naomba usijaribu kunizuia usiku wa leo. Samshin akasema hata kama ukitumia nguvu zako usiku wa leo, mapambano yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo njia pekee ni kumfungia pepo kwenye picha ya kifalme. Kwa sasa mambo yote yanamtegemea yule mtoto ambaye aliunda chombo kitakatifu. Huku ndani Chonki pamoja na wenzao wanaendelea na kazi ya kuchora mchoro wa kifalme, lakini kitu kinachompa mashaka Chonki mpaka sasa Haram bado hajaonekana na muda ndo unazidi kuisha. Haram mwenyewe ndo huyo anafika akiwa amechoka kweli kweli. Grand Prince Ameonga akasema asante kwa kuja, hebu tafuta nafasi na ukae. Ghafla Haram akagana na kuzimia hapo hapo, kila mtu anashangaa. Hapo hapo nafsi ya kipepo ikaamka na kumtupa kila mtu pembeni. Shamani akasema huyo sio Haram, bali ni nafsi ya kipepo ndo imeamka. Pepo lenyewe halina hata haraka, ndo kwanza linageuza shingo na kuangalia sehemu ambapo Chonki yuko na wenzake wakichora. Yamyong akasema pepo linajaribu kwenda ambapo mchoraji Chonki alipo. Wakati likiwa linaukaribia mlango, nguvu ya ajabu ikajitokeza, na hii ndo kazi aliyoifanya Shamani baada ya kuambiwa hakikishe milango yote inafungwa. Pepo Haram akanyosha mkono wake ili kutengua nguvu inayomzuia yeye asiweze kuingia ndani. Chonki akasema haijalishi ni kipi ambacho kinaendelea nje, lakini sote tunatakiwa kufocus kwenye kazi ambayo tunaifanya kwa sababu ni lazima mchoro ukamilike. Wakati pepo likiwa linaendelea na mashambulizi, ikasikika sauti ikisema hakuna mtu yeyote anaweza kuingia ndani. Likageuka nyuma kuangalia ni nani huyu anayepiga kelele. Ah, kumbe ni Shamani. Basi bana, mama wa kazi akaamua kuingia kwenye mchuano, lakini kama tunavyojua pepo ni jitu hatari sana. Shamani hata robo hakuweza kufika, akapewa kitu kizito, kisha pepo likageuka na kukusanya nguvu zake zote na kuvunja mlango. Sasa hapa ni hana kwa hana kati ya wachoraji na pepo. Choi Jeong pamoja na Chayange kwenda kujaribu mziki, lakini wapi, wote kure. Mchora mizuka naye akanyanyuka kwenda kuijaribu bahati yake, lakini wapi, naye akaambulia kutupwa kando. Cheonki kugeuka nyuma, zaga ili hapa likasema hatimaye nimeyapata macho yangu. Hapo hapo likaanza kuhamisha uwezo wa kuona kutoka kwa Cheonki. Sema da, naye Cheonki miyeyusho anashindwa hata kujitetea. Hapo hapo akarudi kwenye hali ya upofu ambayo ameipitia miaka mingi kipindi alipokuwa mtoto. Pepo ndo linapiga kelele ni aje. Chonki akalishika mkono na kusema Haram, tafadhali, ni mimi. Binti akabaki ameushika mkono wake huku machozi yanamtoka kweli kweli. Ghafla vitu vya ajabu vikatoka na kuanza kumfunga pepo Haram. Hapo hapo akavutwa, na hii Ni kazi ya Horyong pamoja na Samshin. Wakamwambia tutadili nalo, wewe fanya haraka na ukamilishe mchoro wa kifarume. Samshin akasema sasa nitapambana na wewe, na Horyong akaungana naye. Wakaamua kuifungulia nguvu ambayo imekuwa ni ulinzi ndani ya jumba la kifarume. Lakini huwezi amini, nguvu yetu wanayoitumia hapa ndo kwanza pepo linawacheka. Grand Prince Yamyong akawa ameingia alipo Cheonki. Akasema mtukufu, sioni ni kipi ambacho nitaweza kukifanya kwa sasa. Hapo hapo akatokea Wacha. Akasema usio mwisho, ikiwa utakamilisha mchoro wa kifarume, pepo linaweza kutiwa muhuri. Yamyong anajiuliza, ina maana huyu ndo Wacha? Mchoraji wa kimiungu, hebu fanya haraka, pepo litarudi hapa muda so mrefu. Yamyong akauliza, unafikiri atawezaje kufanya hivyo ikiwa haoni? Cheonki anasema ni lazima nikamilishe mchoro bila kujali chochote. Mtukufu, tafadhali niwekee brush mkononi mwangu. Basi bana, na Grand Prince Yamyong akaamua kumsaidia tu. Wacha akimtazama binti anamwonea hadi huruma. Huku nje vita ni nzito kweli kweli. Kipindi cha nyuma Horyong alikuwa anaweza kumshinda pepo kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuona, lakini zamu hii kipigo anachokutana nacho sio cha kawaida. Samshin akasema pepo nguvu zake zimerudi kwa sasa ni kwa sababu ameyapata macho yake, kwa hiyo umakini ni muhimu. Horyong akasema tuko ndani ya jumba la kifarume, kwa hiyo nafasi ya ushindi bado tunayo. Pepo likasema Samshin pamoja na Horyong, kila kitu kimeisha kwa sasa. Wakapuliziwa vumbi kwanza ili kuwekwa sawa. Cheonki, uko sawa? Lakini kwa Cheonki ni maumivu matupu, ni kwa sababu haoni. Anamwomba angalau hata baba yake aje amsaidie. Na ni kweli bana, siku zote unaambiwa kinachokuponya ni imani. Hapo hapo Ungeoni akawa ametokea. Cheonki akasema baba, sioni na ninatakiwa kukamilisha mchoro wa kifarume. Pia isitoshe, kila kitu kiko mikononi mwangu. Usijali binti yangu Cheonki. Kisha nafsi ya Ungeoni ikaingia ndani ya mwili wa Cheonki. Hapo hapo Cheonki akaanza kuchora. Kwa hiyo ndani yake anazo nguvu mbili ambazo ni za Hongioni pamoja na Wacha. Baada ya kukamilisha, nafsi ya Hongioni ikatoka. Kisha ikamwambia sehemu ya mwisho iliyobaki ni kwenye macho. Kwa hiyo ni lazima ukamilishe wewe mwenyewe. Kinachotumika hapo ni hisia ya Myong pamoja na Wacha mpaka wanajihisi uoga, kwa sababu ikitokea kakosea kuchora hata kidogo tu kwenye sehemu za macho, mchoro mzima unakuwa umeharibika. Hongioni akasema sasa mchoro umekamilika na ninajivunia sana kuwa na wewe binti yangu. Akamshika mkono kisha akasema sasa natakiwa kuondoka. Asante, asante baba. Kipindi naishi sikuweza kufanya kitu chochote kwako, kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo binti yangu. Wacha akausogelea mchoro ili kuukagua kwanza, isije ikawa wamepigwa. Na hawa ndugu zetu watatu, mchora mizuka, Cheojong pamoja na Chayang, wao ndo wanazinduka tangu walipokula kichapo. Wakati huo Wacha ndo yuko anapiga manuva yake kwenye mchoro wa kifarume. Pepo Haramu akasanuka kama kuna mchezo mchafu anachezewa. Samshin akasema mchoro wa kifarume umekamilika. Wacha akasema Mawanga anarudi, kwa hiyo jiandaeni kwa ajili ya kumtia muhuri kwenye mchoro wa kifarume. Naye Shamani ndo anaamka tangu alipopewa pigo zito na pepo. Akasema nimekubali kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya kukufungia wewe kwenye mchoro. Bila kupoteza muda akaamua tena kulitesti zari, lakini Hora ndo kwanza akasukumiwa pigo jingine. Samshin akasema huu ndo muda wa kulimaliza hili jambo. Horyong anasema hapana, hatujui ni kitu gani ambacho Samshin amekiamua, lakini akaamua kulivaa pepo na kulitoa ndani ya mwili wa Haram. Nguvu anayetumia hapo ni kubwa sana, moja kwa moja kalileta mpaka kwenye mchoro wa kifarume. Akasema umefanya vyema sana Cheonki, kwa hiyo kwa sasa nyewe wawili mnaweza kuwa pamoja. Hapo hapo pepo likaanza kusimikwa ndani ya mchoro. Grand Prince Yamyong pamoja na Chayang wakishirikiana na Cheojong, wenyewe kazi yao ni kushikilia mchoro pasipo kuuachia. Ni ngumu sana mwanadamu wa kawaida kushindana na nguvu ya kishetani, lakini ndio hivyo, ukishaamua kuingia vitani unatakiwa upambane mpaka vita uimalize. Baada ya sekeseke na hekaheka za muda mrefu, hatimaye wakafanikiwa. Hivyo baada ya kazi kukamilika, Wacha akaondoka zake. Huku nje Horyong yuko anamlilia Samshin, na Shamani anapoamka anakuta kazi ya kumtia pepo muhuri kwenye picha ya kifarume ndio hivyo imeshakamilika, lakini hali yake ni mbaya kweli kweli, kwani akaja na kusema kazi yako umemaliza vyema, kwa hiyo kwa sasa ni muda wako wa wewe kupumzika kwa amani. Kwa sasa kila kitu kimeisha. Hapo kila mtu anavuta pumzi kwa sababu kazi walioifanya haikuwa ndogo. Haramu anapoamka anagundua kwa sasa kwamba anaweza kuona, lakini kwa sasa hawazi kuhusu macho yake. Anayemwaza hapo ni Cheonki. Mkuu, haujaumia? Je, uko sawa? Ndiyo, lakini ni kipi ambacho kimetokea kwenye macho yako? Kwani unaweza kuniona? Hivi ni kweli unaweza kuniona mimi? Ndiyo, na kuona vizuri kabisa. Nimefurahi kusikia hivyo. Vipi lakini kuhusu macho yako? Kwani yamechukuliwa na Mawang? Cheonki akasema kwa sasa ni kama mara ya kwanza tulivyokutana. Siwezi kuona. Kwa hiyo ni kipi ambacho unaweza kufanya? Kwa sasa unatakiwa kulibeba jukumu. Haramu alichokifanya, akaamua kumkumbatia. Akasema nitakuwekea umakini maisha yangu yote. Haram, unalia? Usijali, kila kitu kinapita mahali pake panapostahili. Kimoyomoyo Cheonki akasema tumerudi tulipokuwa. Ikawa mwanga, ikawa mvua, ikawa jua, ikawa giza. Ni baada ya miaka 5 katika miaka 34 ya utawala wa Mfalme Seonjo. Kwa sasa mambo ni shwari. Familia nzima ya chuo cha Bengyu furaha yao ni kubwa sana. Gyeonjudeki anasema kuna kitu umesahau.
Anataka za utaratibu. Basi bana, Headmaster Choi ikabidi ampatie anachokitaka. Aisee nyie, ndo kwanza kumepambazuka, halafu na nyie mnaanza kuonyeshana mapenzi hadharani. Ah, wewe Chunbuk tulia bana. Hata hivyo leo ni siku ya kuzaliwa ya Chonki. Mungu wangu, nilisahau. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Chonki pamoja na Haram. Basi wacha kwanza nikaende hata chai ya kahawa. Mke, ndiyo mume wangu. Ah, we jamaa naye, nimekuambia wacha kunifata. Hata hivyo ukiwa kama Crown Prince lazima iwe hivyo. Hapana, unatakiwa kuufunga mdomo wako. Kaa kimya. Sawa mkuu. Samani kwa kuwachelewesheni jamani. Hivyo kweli utakuwa makini mke wangu. Wakiwa wanatoka kwa mkutano mchoraji Mizuka. Ni kipi kilichokuleta hapa? Nimesikia mnaenda kumtembelea Chonki. Kumbe hata mwaliko wenyewe hawajampa. Chojonga akasema hapana, mimi naenda kuiona familia yangu. Kumbe ni hivyo. Ikiwa mtu ataulizia kitabu hichi tafadhali mpeni. Nilikikuta kwenye ofisi ya wachoraji na nilikiweka kwa sababu michoro yake ilikuwa ni safi sana. Nadhani ni wakati wa kumrudia mmiliki wake. Hebu subiri. Je, utarudi tena Goawoni? Mtu anayechora ili kujipatia riziki anatakiwa kusafiri duniani. Kwa hiyo siwezi kubaki kwenye majengo na kutulia. Haya, kwa elini. Hapa kuna msafara wa Grand Prince ya Myong ukawa unapita. Kumbe maeneo haya haya Jangi pamoja na wenzie ndipo walipo. Mmoja akasema kuna boti nyingine itapita masaa machache baadaye. Hivi nyie mna uhakika hawa wanaenda kumuona Chionki? Ndio. Aha, nina hapa kufanya kitu za mui. Haya bana, tunarudishwa ndani ya kituo cha polisi. Kumbe mpaka leo Juyangi bado hajatoka, na pia inaonekana hali yake ya kiafya sio njema. Hanionge akamuuliza kama yuko sawa, akasema ndio, niko sawa. Basi sawa, hebu vumilia kidogo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Hivi ulisema usiku wa leo ndo siku yenyewe? Ndio, kuna watu wetu wamewekwa kila kona. Juyangi akasema wakati huu nitawafanya walipe kwa kile walichokifanya miaka 5 iliyopita. Hata mimi mkuu niko tayari kufanya vile ambavyo unataka. Huku Okjini yuko anawapiga wenzie saundi. Mmoja akauliza, ulisema kwamba Chonki amerudi tena kuwa kipofu? Ndio, uko sahihi. Alikuwa kipofu baada ya kukamilisha mchoro. Kwa hiyo Chonki na Haram walienda wapi? Kwa kweli sijui. Yaani hata sijui kama bado wanaishi. Lakini sio jambo la kushangaza kwamba yule pepo muovu ametoka tangu enzi za marehemu mfalme. Ah, ila we mzee muongo. Kwa hiyo hauniamini? Je, mchoro wa yule pepo alipofungiwa uko sehemu gani? Inasemekana kwamba Wacha alifanya makubaliano na Chonki ndiye aliyeuchukua. Wacha ndio ni kiumbe ambaye anapenda michoro. Inasemekana kwamba akifyonza nguvu za michoro ya kimiungu iliyochora na wachoraji mara 1000 atakuwa moja ya roho za kimiungu. Na je, ni kipi ambacho kitatokea ikiwa atanyonya nguvu zilizo ndani ya mchoro ambao umetiwa muhuri wa pepo ndani yake? Ikiwa atafyonza nguvu zilizo ndani ya huo mchoro, da, sijui hata itakuwaje. Kweli binadamu ni wajinga sana. Mpaka sasa hivi bado wanaongelea hizi habari. Kwa sasa yote ni historia. Anyway, natamani kujua Haram na Chonki wanaendeleaje kwa sasa. Kwa Haram na Chonki kwa sasa mapenzi ni mubashara. Lakini kumbuke kuwa Chonki amerudi katika hali ya upofu. Lakini mbona kama Chonki anaona? Sema kweli kwa sasa maisha yao ni yenye furaha na ya amani sana. Michezo ni mingi, mapenzi ndio usiseme. Hivi nyie hamuoni wivu? Ili penzi ni kama Harmonize na Kajala. Au nimekosea? Mama, baba, kumbe wanadi mtoto. Kweli maisha yako kasi sana. Jong, nilikwambia usio unakimbia. Hajonga, unatakiwa kuwa unamsikiliza mama yako, sawa eh? Sawa baba. Grand Prince Amyonga anasema kweli amekuwa. Haram, Chonki, niko hapa. Vipi, uko salama? Ndio, je na nyie mko salama? Gopiri anasema nyie wawili mnaonekana kana kwamba mmetoka kwenye mchoro mzuri. Haram akasema lazima utakuwa uko busy na mambo ya kiserikali. Lakini ni kipi ambacho kimekuleta umbali huu wote? Unajua kadri ninavyozidi kujishughulisha zaidi ndivyo ninavyoendelea polepole. Kwa hiyo wakati mwingine anahitaji kupata nafasi ya kwenda kupunga hewa. Pengine ninaweza kujua ulimwengu unavyoendelea. Kweli huyo jamaa bado hujabadilika. Lakini mbona kama mmebeba mizigo mingi hivyo? Ah, hiyo sio mchongo. Ni kwa ajili ya siku yenu ya kuzaliwa. Mtukufu, twendeni ndani basi. Sawa, tafadhali tufateni. Baba, nataka kulala. Sawa, twende ukalale ndani basi. Chonki akasema nimefurahi sana kuona umetoka mbali kuja kututembelea. Siko hapa kwa ajili ya siku yako ya kuzaliwa, bali niko hapa kwa ajili ya siku ya kuzaliwa ya Haram. Sasa tofauti ni nini hapo? Tofauti ipo. Nyinyi nyote mmezaliwa siku moja. Je, sasa hivi unaona vizuri? Ndio, naona vizuri kabisa. Kweli huu ni muujiza. Nisingeweza kuamini kama nisingeona kwa macho yangu mwenyewe. Na je, ni kipi ambacho kilitokea kwenye ile siku? Sasa hapa Chonki anakwenda kutupa story, hebu tumsikilize kwa umakini. Wakati Pepo alipokuwa akitiwa muhuri, Samshin alisema kwa sasa hatima yenu inawaruhusu kuwa pamoja na kila kitu kitarudi kwenye nafasi yake. Pia tunaona wakati ule Pepo alipotoa laana juu ya familia ya Ongeoni, lakini pia Horiong ambayo ni roho ya milimani alisema laana ya shetani imeondolewa. Kwa hiyo baada ya kufungua macho yake alijikuta uwezo wake wa kuona umerudi kama kawaida. Hii inamaanisha kuwa pengine ile laana ya kwamba hawataweza kuchora maisha yao yote na yenyewe inaweza ikawa imeondolewa. Aha, kumbe ndivyo ilivyokuwa. Lakini hizi siku nimekuwa busy sana. Nimekuwa ndani ya Singangoni nikisoma kama Crown Prince. Lakini pia baba yangu ni mgonjwa kwa sasa. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya baadhi ya majukumu ndani ya ikulu. Mke wangu, kuna baridi, hebu tafadhali njoo ndani.
Sawa mpenzi, nakuja. Mtukufu, karibu ndani. Sema kweli na enjoy sana nikiona nyie wawili mna furaha. Natumai uko vyema mtukufu. Ndio, hata hivyo nimekuwa bize sana kuangalia hali ya baba yangu pamoja na ikulu kwa ujumla. Hata mimi naona ni kweli uko bize. Sasa unafikiri mimi nitawezaje kuwa sawa kama wewe hautaki kurudi? Nisamee mtukufu, lakini vipi kuhusu Grand Prince Juyang? Mpaka sasa hivi bado yuko roka hapo ndani ya kituo cha polisi. Pia yuko ndani ya gereza lile lile ambalo wewe ulikuwemo. Kama ikiwa yuko ndani ya gereza la mawe, itakuwa vigumu kwake kutoka nje. Wakiwa bado stori zinaendelea, hapo hapo Chonkia akaingia. Akasema nilikuwa ndani nikifungua vile vitu ambavyo mtukufu ametuletea. Kwani tayari umesha nimisi? Aisee nyie, inatosha bana. Ingekuwa ni sisi wabongo ambavyo tuna wivu, tungesema mtaachana tu. Akachukua boksi moja akampa Chonki na akachukua barua nyingine na kumpa Aram. Kisha akasema hii ni zawadi yangu ndogo kwenu. Chonki kufungua ndani alichokiona akafurahi kweli kweli. Asante mtukufu. Naye Haram akafungua kuangalia ya kwake imeandikwa nini. Kwani huu si ni utoaji wa heshima kwa marehemu? Ndio, baba aliniamuru kufanya hivyo ili kuhakikisha mazishi ya Seongjin yanakuwa ya heshima. Haram, hebu tazama kaskazini na uketi. Naye akafanya hivyo hivyo kama alivyoambiwa. Kisha Yamyong akaisoma barua hiyo inayosema marehemu Ha Seongjin, kiongozi wa tatu wa Seongjin mwenye cheo cha chini, sasa amepewa heshima ya cheo cha pili cha juu kama waziri. Asante kwa ukarimu wako usiokuwa na kikomo mtukufu. Wewe na vizazi vyako hamtakuwa na tatizo kutuma maombi ya mtihani wa serikali au kuteuliwa kuwa afisa wa ngazi za juu. Chukua hii. Hey, Haram anazidi kusurpriseiwa. Mtukufu, asante sana kwa ukarimu wako. Ni kweli mtukufu, sisi tunashukuru sana. Usijali, ninashiriki pongezi zangu za dhati kwenye siku yako ya kuzaliwa. Haram akasema, usiku tulipoondoka kimya kimya baada ya sheria kutia muhuri, ulituruhusu tuondoke tukiwa na tabasamu kama hili. Hakika utakuwa ni mfalme mwenye busara. Mtukufu, kwa upendo uliotuonyesha sisi, tafadhali usiwasahau na watu wako. Sasa kwa nini mnaniambia hivyo? Mpaka sasa ni miaka 5 imepita tangu tulivyohama mji. Kwa hiyo ni heshima kwetu wewe kuja kututembelea sisi. Sijui tukulipe vipi kumaanisha kuwa tunakushukuru. Ni furaha tu ndo kitu ambacho ninawaomba. Mansu akaleta taarifa kuwa kuna ugeni kutoka ndani ya chuo cha Bengyu. Chonkia akatoka nje kwenda kukutana nao. Hii ni furaha kubwa sana kwake kuona familia yake imekuja kumtembelea, na ni zaidi ya miaka 5 imepita mpaka sasa tangu sherehe ya kutia muhuri ilipofanyika. Wakati furaha za hapa na pale zikiwa zinaendelea, kuna watu wakaja wakiwa wanamtafuta Crown Prince Yamyong. Akawauliza ni kipi ambacho kimewaleta hapa. Kuna ujumbe wa dharura ambao nimeupata, kwa hiyo nikaona ni vyema niukuwaishie. Basi wakavutana pembeni ili waongee, lakini baada ya kumaliza kutoa ujumbe huo, tunaona Crown Prince Yamyong ameshtuka. Baada ya kumaliza kauli akamwambia, msijali, mnajua kwa sasa ikulu haiwezi kwenda bila mimi, lakini kwa sasa natakiwa kuondoka. Sawa mtukufu, we nenda tu, kuweni makini. Kisha akaondoka. Vipi, siku yako ya leo imekuwa njema? Ndiyo, lakini unafikiri mtukufu yuko sawa kweli? Kwa sababu imeonekana kama furaha yake imepotea ghafla, au kuna jambo lingine limetokea tena? Usijali mke wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi baada ya hapo wakaletana kwenye bustani ile ambao walikuwa wakija kuiba matunda wakati ule wakiwa bado ni watoto. Sema kweli ni nyakati ambazo kwa sasa kwenye maisha yao wanafurahi sana, wanapata nafasi na uhuru wa kufanya maisha yao binafsi pasipo kubugudhiwa na mtu wa aina yeyote. Lakini wakiwa bado wanaendelea na mambo yao, kwa mara nyingine tena yule bibi akawakamata tena. Hapo hakuna kingine zaidi ya miguu nisaidie. Ni mwendo wa kukimbia mpaka miguu iguse visigino. Mpaka hapa niseme sina la ziada. Napenda nikushukuru kwa wewe uliokuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hatimaye tumeimaliza bahasha hii hapa ya Red Lovers of the Sky. Na kukumbusha usiache kusubscribe, kulike na kushare. Na mimi ni Alchemy Kestana. Tukutane kwenye bahasha nyingine. Bye bye.